Mbunge wa viti maalum Munde Tambwe amesema wabunge wanaosema bajeti ya 2016/17 ilikuwa hewa inawezekana hawajafanya upembuzi yakinifu, na akaenda mbali zaidi akisema kuwa punda hasifii kwa kubeba mizigo mingi isipokuwa kwa kufanya kazi. Hivyo wamwache Rais John Pombe Magufuli aendelee kutekeleza ahadi zake za kuwaletea Watanzania mageuzi ya kweli. Ametaja miradi ya maji inayoendelea kutekelezwa, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Tabora na maeneo mengine, reli ya standard gauge, ununuzi wa ndege, utekelezwaji wa ajenda ya elimu bure, ujenzi wa mabweni chuo kikuu cha Dar es Salaam, umeme wa REA vijijini, ujenzi wa viwanja vidogo, vikubwa na vya kati, pamoja na suala la usalama wa taifa, akieleza kuwa ni majibu ya neno bajeti hewa.
Nimesikia wenzangu wanasema kwamba kulikuwa na bajeti hewa. Nimesikia jana kuna neno linaitwa bajeti hewa ambalo mimi kama mbunge wa Tabora sikubaliani na hichi kitu cha bajeti hewa, na sababu ninazo. Kwanza kabisa ukiniambia bajeti hewa, mimi nimeingia hapa bungeni 2011, nilikuwa nahangaika kila siku kugombana kuhusu maji ya mradi wa Ziwa Victoria. Leo hii mkandarasi yuko site toka mwaka jana. Kwa hiyo ukiniambia bajeti hewa mimi siwezi kukuelewa. Lakini tulikuwa tunahangaika barabara ya lami Chaya Tula ambayo inaunganisha kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora mpaka Urambo kwa lami. Leo hii mkandarasi yuko site. Lakini tulikuwa tunahangaika uwanja wetu wa ndege unatua ndege ndogo tu. Leo hii mkandarasi yuko site anatengeneza kupanua uwanja wa Tabora. Kwa hiyo mimi sikubaliani kabisa na kuniambia kwamba kuna bajeti hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, punda asifiwi kwa rangi zake, anasifiwa kwa kazi anazozifanya na mzigo anaobeba. Hii serikali ya hapa kazi tu inafanya kazi sana. Rais wangu Magufuli anafanya kazi sana. Na wamuache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Wamuache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Toka nikiwa mdogo nikiwa Tabora nasikia wabunge wa Tabora wanalalamika kuhusu reli ya kisasa. Lakini leo hii minara ya reli ya umeme imeanza kutengenezwa. Reli ya standard gauge inajengwa. Niwaombe wabunge wenzangu tuseme serikali inapofanya mambo mazuri. Tusinyamaze, tusiogope, tuseme. Mimi natoka kifua mbele nasema serikali yangu imefanya mambo makubwa sana. Tulikuwa humu bungeni kipindi kilichopita, kaka yangu Zitto kama yupo atasema, tulikuwa tukisimama tukiungana kulilia ndege, wanasema nchi gani hii inashindwa hata na Rwanda, haina hata ndege moja. Leo tuna ndege, watu wanasema kwa nini tumenunua ndege? Wamwache rais afanye kazi, waiache serikali ifanye kazi. Tukifanya kazi mnasema, tusipofanya kazi mnasema. Tunajua binadamu hata ufanye nini hawezi kukusifia kwa 100%. Tufanye kazi kama tulivyojipangia. Tunaongelea elimu bure. Kuna mtu labda ana hela watoto wake wasome shule hizi anaona utani. Leo hii shule zimejaa, madarasa yamejaa, watoto wanasoma, hakuna mahouse girl vijijini. Yote hii ni juhudi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na serikali yake. Lakini tumeona juzi mwaka jana hii bajeti hewa UDSM, leo hii watoto 4000 watakaa kwenye mabweni UDSM yamejengwa kwa muda wa haraka sana. Leo unaniambia serikali haijafanya chochote, sitakubali. Tunamwona Mheshimiwa Muhongo huko, umeme unawaka vijijini. Leo hii tunashindwa kusifia serikali yetu. Niwaombe wabunge wenzangu, tusiingie baridi, tutoke tuseme mema aliyofanywa na serikali yetu. Mheshimiwa, watu wanasema viwanda, viwanda gani? Vitajengwa nini? Viwanda hewa. Mpaka hapa napoongea tunajenga viwanda 2160. Na hii issue ya viwanda tumeanza juzi 2016, Magufuli kaingia mwaka mmoja. Mimi niwaulize wabunge wenzangu, nyinyi kwenye majimbo yenu mwaka mmoja mmefanya mangapi? Mbona mnaisema serikali tu? Kuna watu hapa hawajawahi kufanya chochote. Akimwona DC ameenda kwenye mkutano wa DC na yeye anaenda kama mbunge. Lako wewe mbunge liko wapi? Tuonyeshe. Leo tunajisifu Tanzania ni kisiwa cha amani. Tanzania ina amani, Tanzania ina utulivu. Nani anayetuletea utulivu? Ni usalama wa taifa. Leo tu humu tuna amani tu. Leo ukitoka tenda club, nenda urudi sasa 9 usiku. Tuna amani. Kama kuna madoa madogo madogo basi yatashughulikiwa, kitu siseme usalama wote wafanyikazi. Hii kitu nakataa na nitaendelea kukataa. Tuko hapa kwa sababu ya amani. Tunajisifu, tuna sifa dunia nzima, kisiwa cha amani. Amani inatengenezwa. Kuna watu hawalali kwa ajili ya amani hii tulionayo. Lazima tuwatie moyo. Ukifuga mbwa ukiona abweki bweka mwenyewe. Leo nimeamua kusema mwenyewe. Wenzetu hawa kama hawayaoni haya, leo nimeamua kuyasema mimi niliyoyaona.